Karibu Tuzo Online.
Wakati Geita Gold wakitoa taarifa kwa umma kumfukuza kocha wao, taarifa ambayo ilikuwa inasema hivi: yahusu taarifa ya kuvunja mkataba na kocha mkuu. Uongozi wa klabu ya soka ya Geita Gold FC umefikia maridhiano ya pamoja kuvunja mkataba na aliyekuwa kocha wetu mkuu Bwana Etienne Ndayiragije. Pande zote mbili zimeridhia kusitisha mkataba huo kuanzia Oktoba 23 mwaka 2021 kwa maslahi mapana ya pande zote mbili na sababu za mwalimu kushindwa kufikia malengo waliyokubaliana na klabu. Hivyo basi, kwa muda huu timu itakuwa chini ya kocha msaidizi Bwana Fredi Felix Minziro hadi pale utaratibu na mchakato wa kumpata kocha mkuu utakapokamilika. Klabu ya Geita Gold inamshukuru kocha Etienne kwa muda wote tuliokuwa naye na pia kwa kazi yake kubwa aliyoifanya mpaka tunafikia makubaliano hayo. Hivyo inamtakia kila jema katika safari yake mpya ya maisha ya soka nje ya klabu yetu. Taarifa ambayo imetolewa na idara ya habari na mawasiliano ya timu ya Geita Gold FC. Sasa wakati hayo yanaendelea, leo historia mpya inaenda kuandikwa Dodoma. Ni historia hii ambapo leo mechi ya kwanza kabisa katika historia ya Tanzania kupigwa usiku nje ya Dar es Salaam kwenye historia ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ni mechi kati ya Dodoma Jiji na Tanzania Prison, mechi ambayo itachezwa kwenye uwanja wa Jamhuri pale Dodoma. Mechi hii itachezwa saa 1 na kama ambavyo unaweza kutazama, huu ni uwanja na taa zilizowekwa kwa ajili ya mechi ambayo itachezwa leo, lakini pia na mechi nyingine ambazo zitakuwa zikiendelea. Kwa wale watu wa Dodoma unaweza kwenda kuicheki mechi hii ambapo jukwaa kuu mechi itakuwa ni shilingi 5,000 wakati mzunguko itakuwa ni shilingi 3,000. Mfuatiliaji, unaweza kutuambia unadhani kwa hatua hii ambayo Azam wameamua kuichukua sasa hivi ya kuweka taa kwenye baadhi ya viwanja mikoani ili kuhakikisha kwamba baadhi ya mechi zinachezwa usiku, itakuwa ni hatua hii nzuri au mbaya? Lakini pia ushauri wako ni upi? Tuachie maoni yako kwenye comment section hapo chini, lakini pia kama bado hujasubscribe fanya hivyo hivi sasa ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa. Labda utazame namna ambavyo uwanja unaonekana.